Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na Mwijaku. Mwijaku naona ameamua kulivalia njuga hili swala la Konde Boy, hili swala la Harmonize, kutaka haki zake za msingi, kutaka haki zake aweze kupewa. Na Mwijaku nimetoka kuletea habari moja hapa, ameweza kusema kwamba yuko tayari kuchangia, yuko tayari yeye kuchangia gharama. Anasema kwamba yuko tayari kuchangia gharama za kutafuta mwanasheria ili kuweza kutetea haki za Harmonize aweze kulipwa. Hataki dhuluma, hataki mtu adhulumiwe, anataka apate pesa zake zote Konde Boy, kwa sababu ni mziki wake. Alikuwa anafanya kazi, analala studio ili aweze kupata pesa, lakini leo hii pesa yake inaenda kwa watu wachache ambao Harmonize ameweza kuwataja ni Mziki Company, lakini pamoja na Wasafi ndio wanahusika kuchukua pesa zake zote. Sasa Konde Boy bana ameamua kuomba msaada watu waweze kumsaidia, na Mwijaku amesema anamuunga mkono sana kwa asilimia 100. Sasa Mwijaku hakuishia tu hapo kusema kwamba anaunga mkono, amesema kwamba amepokea simu nyingi sana za wasanii wengi, wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti wa Tanzania wakijaribu kumwambia kwamba wao wako pamoja na Harmonize na watamuunga mkono kwa asilimia 100 na watachangia pesa ili aweze kufungua mashtaka ili Diamond ashtakiwe. Huyu ni Mwijaku anakuambia kwamba simu ni nyingi sana, watu wakisema kwamba tunachangia pesa ili mwanasheria apatikane, Diamond ashtakiwe na hiyo kampuni ya mziki ishtakiwe ili aweze kumlipa pesa Harmonize. Inaonekana mambo yamezidi kuwa mazito, tunachukulia kama ni issue ndogo, lakini kumbe huenda ikaja ikakuzwa ikawa kubwa kweli, na mwamba kama ni kweli ikapata kesi, manake WCB wakapata kesi na kampuni ya mziki wakapata kesi kama Harmonize anavyosema, pesa zote zinaenda kwa watu wawili. Maanake walikaa makampuni mawili wakisema kwamba pesa itakuwa inaingia huku, huyu dogo tunampiga chini, maanake Diamond asipate, Harmonize asipate chochote. Kwa hiyo mambo yamekuwa kama hayo. Mwijaku baada ya kuandika ujumbe wa kwanza anasema kwamba niko tayari kuchangia gharama za mwanasheria kutetea haki yako, siungi mkono dhuluma hata siku moja, inshallah haki itatendeka. Akaja pia akaandika ujumbe mwingine anasema kwamba nimefurahi sana kuona idadi kubwa ya wasanii na wadau wa mziki wamenipigia simu na kuni DM kuomba kuchangia gharama za mwanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Pinga dhuluma popote ulipo, asanteni sana. Nafanya mawasiliano na bosi Jembe ni Jembe kunipa utaratibu wa kuchangia au ataniruhusu nikae nayo mimi ili tupate mwanasheria ambaye ni makini tumkamate Mwambino. Na wasi kama mnaumiza vichwa alafu Mondi wala hajali lolote, na akija kutoa kauli yake ni moja tu, wote mtaziba midomo. Watu wanakuwa wanasema kwamba endapo Diamond atafunguka naye aongea kwake, basi itakuwa ni baraa, itakuwa ni hatari kubwa sana. Acha aongee tu hao wengine, lakini wakati ukifika wa Mondi kufunguka ya kwake, basi watu watainamisha vichwa chini. Wasema hana hata habari Simba kama sio Mondi, hatusingemjua Harmonize wala jeshi. Yaani kifupi ni kwamba Diamond hata mfanye nini hateteleki kwa chochote. Wasema dhuluma, mnasifia watu kwa upuzi. Mbona walivyoondoka WCB wanamlipa, kwa nini asiridhike? Wasema na uhakika kazulumiwa, mbona mna makasiriko kupita kiasi? Wasema wewe unajua kuna nini kinaendelea, hebu niambieni hata kidogo kama unajua ni tatizo ni nini. Tatizo lenu mnakuwa mnashadidia vitu ambavyo hamjui. Diamond sidhani kama anaweza kufanya ujinga. Wasema kwamba sijui ninachofanya ni kushuhudia mpaka mwisho ndio itajua ukweli uko wapi. Si amesema anatafuta mwanasheria afungue kesi, basi tusubiri tujue ukweli ama hukumu itatoka. Kama haitoki basi pia tutajua. Ni swala la muda tu, acha tuone hii mambo inaishia wapi. Sasa kama habari anayo sana tu, hii ni fedheha kwake na ndio amenyamazisha chao wote including Diva the Boss mwenye mdomo mrefu na kutaka kusababisha issue eti Esma na Rom Jones mara yule dancer ghafla wanacheza single again ya Harmonize. Sio ana maana gani, ana maana gani huyu? Lakini kaandika vitu ambavyo kweli vimenichanganya hata kuelewa tunaanzia wapi tunaishia wapi. Huyu anasema kwamba we jamaa, tayari mambo yameshaharibika. Wewe mwenyewe Harmonize amekutaja ni miongoni mwa watu ambao mnamharibia mambo yake. Midomo midomo yenu tu isiyokuwa na maana. Hamna huruma, hamna huruma na watu. Kwa sababu Harmonize mwenyewe hakutaki huko, unaendelea kujipendekeza kwake wakati amesema wewe mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao mnaharibu muziki wake, mnamshusha kila siku, muongelea vibaya na kumtukana na kumfedhesha. Wasema kwenye hili Watanzania wengi wanauliza kama Harmonize anasema alimpigia simu Magufuli kipindi hiko, Mondi anatakiwa kuondoka nchini hadi safari ikaahirishwa na Harmonize akapewa stahiki zake. Hii ni weak point, haina mashiko hata kidogo. What matter, unaweza pewa stahiki lakini bado kuna janja janja nchi kubwa kama Marekani zinarubuniwa sembuse Konde Boy. Sisi bado tunasimama na Konde Boy apewe haki yake ya msingi. Hatutaki kujua mambo mengine. Yani kifupi ni kwamba tunachotaka sisi Harmonize apewe haki yake. Wasema kweli mkimaliza na Wasafi mnaenda Afrima Awards na watoa tuzo wengine, maana nao wanamdhulumu sababu hana hata mchongo. Mkimaliza hayo mnashtaki pia makampuni zote, maana ubalozi wa bangi hana. Mbwa nyie, mnafikiri bangi ni chai? Uchizi umeanza mdogo mdogo. Muulize kilichomkuta msanii 20%, yani na bado tu. Mwijaku, acha unafiki, mbona ulibonga sana Anja alivyoondoka Konde Gang, sasa hivi unajifanya upo na Harmonize. Ila wewe jamani mnafiki sana, ukizeeka lazima uwe mchawi, mpumbafu wewe. Unasema Harmonize kasema hakutaki wewe na wenzio kwa kashfa mnazomfanyia. Kila siku mnamtukana vibaya, mnamdhalilisha, mnamfedhesha. Halafu sasa hivi unajifanya eti wewe ni mwema. Wapi? Mnafiki mkubwa tu wewe na kikundi chako chote. Ni wanafiki tu, hakuna lolote ambalo mnalifanya ambalo ni jema. Nyie siku zote ni chuki tu, mnaweka chuki mbele kuliko maslahi ya moja moja. Unasema kwamba Konde Boy amesha kanyaga, Harmonize amesha kanyaga, hali ni mbaya kwake. Sasa hivi hana pesa, ndio maana analialia kila saa. Anataka huruma za walimwengu na sisi tumeshamfungia vioo. Hatuna time naye tena. Wasikwamba tafuta vya kwako wewe vipi, usimshobokee mwanaume mwenzako, dhuluma ya nini? Kumbe hana hela. Utaacha lini kujipendekeza? Hawakutaki bado unajipendekeza. Wewe ni mchawi tu. Kasula wanakuona zamwa tu. Tuko katika dunia inayotudanganya sana. Jiulize, ukifa leo ndugu yangu utakuwa mgeni wa nani? Huyu anasema kwamba tubuni mkabatizwe maana ufalme wa Mungu u karibu. Wasema yani nimeamini Mwijaku wewe ni gari bovu. Yani mwenzio Harmonize amekorodhesha na wewe kama ni mtu ambaye unamuongelea vibaya kwenye Insta story, halafu huku wewe upo biza kujifanya kumtetea, wewe ni shetani kabisa. Wewe si mtu mwema. Wasema Harmonize kashasema hataki machawa na akaambiwa kawaimbia na nyimbo, lakini wapi, chawa unazidi kujipendekeza tu kila kukicha. Wasema kwamba wewe hujawahi kuwa na akili, ndio maana utabaki kuwa maskini tu. Wewe Mwijaku utabaki kuwa maskini na kujipendekeza tu kwa watu. Harmonize hakutaki, lakini wewe bado unajipendekeza kwake. Kwa sababu mimi nawaambia mikataba ya Harmonize na Wasafi ndio itamgharimu. Mnahangaika sana, lakini mikataba ile naamini ndio migumu, na Harmonize hataki kuongea ukweli ili asaidiwe na watu, kwa sababu mikataba inamfunga yeye mwenyewe, asijifanye hajui kinachoendelea. Acha tuone haya mambo yataishia wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.